Sheikh, kwani
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Huyu ndugu yetu Cassypool ambao aliingia kwa Waislamu, mashallah, anafanya vizuri kwa sababu Waislamu ndugu zake, Waislamu ndugu yangu, Waislamu ndugu yetu wamemchukua na market biashara yao mbili tatu, anapata riziki yake pale, alhamdulillah. Amemiti na watu wakubwa na wadogo ambao wako na hela yao na wale pia hawana hela yao, alhamdulillah. Lakini all and all, Cassypool, chukua tamu yako pia ujue foundation ya Islamu. Nilisemanga hii kitu kwa sababu iko siku nilikuona unatembea na umbwa, nikaongea juu ya hiyo kitu. Waislamu ukishaingia lazima ujue umbwa kalax haram, nguruwe kalax haram, miraa, pombe, usharati kalax haram, kushikana na wako mkono na wanawake wa ovyo ovyo ambao si bibi yako kalax haram. Unanigeti? Kutukanana ovyo ovyo, kuonyeshana madharau ovyo ovyo, Islamu kalax haram. Hizo vitu kama hayo kufanya ni haram. Niliwaambia tafuta foundation ya dini, soma hata kama ni mwaka moja au mwezi 6 au mwezi 3, ujue hata foundation ya Islamu kiasi bwana, kwa sababu sasa hii naona unafanya mistake nyingine, nataka kuongea na marafiki zako ambao unatembea nao ni wale ambao wamesoma dini na wanajua hizi vitu, na hizi vitu si vitu ya siri, hizi ni vitu ambao najulikana, ni vitu ya basic ambao najulikana. So hapa anataka kuswali na hii nguo amevaa iko na picha ya president ya Tanzania mwanamke, ambayo si vizuri, inachukiza, makuru. Yaani wengine waskola wengine wamesema ni mbaya, ni haramu, wengine wamesema ni makuru. Unanipata? So mimi naendanga na kauli ni haramu, ifai, kwa sababu kulingana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nasema nyumba ambayo iko na picha malaika ingie. Je, nguo iko na mapicha malaika naingia pale pale, unaswali pale, si malaika nafaa ikue, lakini hiyo nguo iko na picha, si utafukuza malaika? Tena hii hadithi nasema pale kuna umbwa pia malaika pia ingie. So nyumba iko na picha malaika ingie. Swala ambao unaswali umevaa nguo ya picha ya mtu iko hai haifai, lakini picha ya miti haina shida. Jina imeandikwa jina peke yake au msemo ambao iko na heshima haina shida. Au picha chochote, picha ya chochote kitu ambayo iko hai inakubaliwa, lakini usivae nguo iko na picha ya kitu iko hai kama wanyama, wadudu, masamaki, mandege, binadamu. Hayo ni vitu ambayo iko na uhai, picha yao hufai kuba, malaika ingi pale. Lakini picha kwa kawaida, magari, miti, mto, cloud, nyumba, hizo haina matatizo. So ndugu yangu, before ufanye biashara na watu pia fuata foundation ya Islam, kwa sababu foundation ya Islam itakusaidia, itakupuuza na vitu mbalimbali hapa kwa maisha au kwa social media au bila utakutana na watu, kwa sababu unajua unajulikana. Utakutana na makufar, utakutana na makafiri, utakutana na Waislamu, na bila sasa uta interact nao au uta meet nao, dini yako itakusaidia. Hata chakula ambao utaenda kukula na marafiki yako, dini yako itakusaidia. Ndio utajua kuna chakula ambao hufai kukula, kuna chakula ambao unafaa kukula. Hata kama ni chakula halal, iko saa nyingine inafikanga inakuwa haramu kwa sababu iko vitu kadhaa kadhaa lazima ujue. So hapa tulikuwa tunaongea mambo ya nguo. Hii nguo unaswali nayo ni haramu. Huwezi swali na nguo ambayo iko na picha. Na angalieni hii picha. Usiseme mimi namuonea.
Ni time ya kuswali.
So unaona hiyo nguo? Hiyo nguo iko na picha ya Mama Suluhu Hassan, President of Tanzania. Unaona? Hii nguo hafai tuwe nayo kwa sababu iko na hii picha. Pia nguo ndogo ambao ukinama hivi matako yako naonekana, au suruali yako nateremka chini matako naonekana, nguo kama hizo pia hufai kuswali nayo. So vitu kama hizi Cassypool nafaa ujue hizi vitu. Si kwa baya, ni kwa uzuri.
Edi zimeshika udhu. Alikuwa ameshika udhu nadhani.
Time ya kuswali.
Time ya kuswali bro.
Oi.
Zima kamera bro.
Ah, si swali tu.
Hapana, siwezi kuswali kama uko ni zima kamera wewe. Zima kamera bro.
Si usa.
Zima kamera.
She,
Sasa hivi.
She, kwani
Sawa mtu
So anasitika hapo jamaa aseme kama anataka kuswali. So kamera ndio anajua ni mbaya, hataki kuonekana akiswali, lakini kukuwa na picha ambao iko kwa nguo yake anataka kuswali na ajui kama ni mbaya. Lakini all and all anajua ajui. Si mimi nasema anajua na anafanya kitu anajua, hapana. All and all najua hii ajui, hii ajui, hii ajui. Lakini Waislamu ambao wanatembea na kasipul, mwambie huyu jamaa mbili tatu ili ajue kujua. Mosque ambao wana swali ambao iko mtaa ambao wanaishi, imam, hebu kaa chini uongee na huyu jamaa, mfundishe mbili tatu. Maustadhi ambao wako huko, masheka ambao wako huko, bandugu Waislamu ambao wako huko, shikeni huyu jamaa mkono ambao unaswali na yeye kwa ile mosque ambao anaswali fajiri, anaswali magharibi, anaswali dhuhur, ile mosque ambayo iko mtaa ambao pale anaishi. Wacha hizi mosque nyingine ya kufanya kazi wanaweza travel swali hapa hapa. Ile mosque ya mtaa tafadhali muangalieni, mfundishe ABCD ajue vitu kama mistake kama hii asifanye. Ni hayo tu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.